Ni siku nyingine tena tunakukaribisha wewe mtazamaji wa Bete TV, lakini kwanza kabisa tuendelee kushukuru kwa sababu unaendelea kusubscribe na kuwajuza ndugu jamaa na marafiki waendelee kuwa familia pia ya Bete TV. Leo nipo kiwandani, wajua muda mwingi sana tumekuwa tukisikia Ally Rich, Ally Rich, Ally Rich ni nani? Kijana wa wapi? Yupoje? Ni mbaba, mzee, ni nani? Basi ambatana nami, mimi naitwa Mary Mwakibete na hapa moja kwa moja nipo naye Ally Rich. Ally Rich, mambo vipi?
Nashukuru Mungu, mimi niko poa.
Ehe, ni Ally Rich jina lako, kuna majina mengine?
Kwa majina naitwa Aliko Richard Mulungu. Hayo ndo niliyopewa na mamangu na babangu.
Kwa ila Ally Rich nimetoka wapi?
Hiyo kuna kitu huwa natumia nasema simultaneous equation, yaani na maana nili Aliko nikaikata pale katikati, huku tena Richard na yenyewe nikaona inaleta maana. Pia nilikuwa natafuta jina ambalo litakuwa famous kwenye biashara yangu. Kwa hiyo nikaona nikitumia hiyo inaweza ikanipa sana max. Kwa hiyo nikaona ina sound, watu wanaipenda, nikaona basi niipe hivyo, ila lakini imenipa nafasi kubwa sana.
Okay.
Ndio.
Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia ametumia simultaneous equation kwa ajili ya kupata hii Ally Rich Sanaa Arts, lakini tunatamani kufahamu, wengi walikuwa wanajua huyu Ally Rich ni baba au mzee, lakini tunaona bado ni kijana. Tunatamani tufahamu kwa ufupi kabisa historia yako ulipoanza mpaka sasa hivi unaona una kiwanda kidogo ambacho tunapata matilio mbalimbali, vitu mbalimbali, t-shirt tuna printi hapa. Tunatamani kupata picha ya historia yako kwa ufupi.
Mimi binafsi mpaka saizi kwenye hii tasnia, kwanza professional, mimi ni mchoraji. Nachora picha za kawaida, za picha za binadamu, vitu mbalimbali nini. Pia ni mbunifu ambaye pia huwaga sibaki sehemu moja, huwa napenda kudadisi. Kwa hiyo maisha yangu yamekaa kwenye udadisi toka nikiwa mdogo, na pia huwa sikubali kushindwa kwenye kitu ambacho nakiamini. Kama nikiamini kitu fulani nitafanya, basi huwa nanuia na huwa natakiwa nikifanye mpaka kikamilike. Kwa hiyo nimejikuta nikipita kwenye njia nyingi sana ambazo watu wengi walikuwa wazani kama inawezekana. Kwa hiyo nikawa nafuatilia kwa kina kwamba nikitoka kwenye hii tasnia yangu ninayofanya ya uchoraji, nikawa naiwazia nitaifanyeje ili iweze kuleta matokeo ambayo yanaweza kuja kunibadilisha mimi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia ishu ya uchoraji kwa undani, faida zake, watu, lakini nilikutana na changamoto baada ya kuona sanaa ya kuchora ilikuwa ithaminiki sana kwenye hii ukanda wa kwetu. Hata mtu ukifanya kazi ya muda mrefu, kwa mfano ukichora picha, mwisho wa siku unakuta unauza bei ndogo. Kwa hiyo nikaanza kufikiria ni jinsi gani ambavyo naweza nikaanza kufanya kazi kwa urahisi ili niwe naweza kuzalisha kwa wingi.
Haya yote unayafanya au unachora hizo picha, ulikuwa wapi? Ulikuwa Mbeya, ulikuwa kwenu huko kijijini, ulikuwa wapi?
Actually mimi nimeondoka nyumbani kwetu nikiwa bado mdogo, nimeondoka mwaka 1999 nikitokea kule kuja Mbeya, kutoka mkoa wa Songwe Ileje. Lakini nilipofika Mbeya nilikuwa ni mgeni. Nilianza kuzoea mazingira, lakini baadaye niliingia kwenye kuchora kawaida na watu wa kawaida mitaani. Ilipofika 2006 niliona kuanza kuona fursa baada ya kuona watu wameanza kunifahamu, nikaanza kufuatilia ni jinsi gani naweza nikafanya kazi kwa ufanisi, vitu gani vinaweza kunisaidia kuongeza thamani. Lakini bahati nzuri nilibahatika kukutana na mshauri ambaye alinisaidia nikapata TIN number. Lakini TIN number hiyo nilivyokuwa nimeipata ilinisaidia vitu vingi, nikaanza kufanya kazi na taasisi. Taasisi ya kwanza kufanya nayo kazi ilikuwa ni MZRH ambayo ni Mbeya Referral Hospital. Lakini pia nilifanya kazi na Mbeya Cement, nikasajiliwa pale kama mtu wa kutengeneza alama za viwandani kwa njia ya kuchora.
Ali, kabla ya huko tunatamani kufahamu wewe hiyo taaluma yako na au kipaji chako cha wewe kuchora, ulienda darasani au ni kutoka ulivyozaliwa wewe ulikuwa nacho hicho kipawa?
Ndio. Hiki kitu nimejifunza tu kwa kupenda, na kwa sababu nimeanza toka nikiwa mdogo darasa la tatu, nilikuwa napenda sana kuchora kuliko kufanya kazi nyingine yoyote. Kwa hiyo ilinipelekea nikaanza kuijua na kuidadisi kwa kina, na mpaka hapo nilipokuwa naanza sasa kuitafutia njia nyingine ya kuweza kuiboresha. Lakini actually sikuweza kuendelea na masomo kutokana na mambo mengi ambayo yalikuwepo kwenye familia. Lakini nashukuru Mungu, Mungu akanionyesha njia nyingine, nikaendelea na fani yangu.
Kwa hiyo ukuendelea na masomo uliishia darasa la ngapi?
Niliishia form 2.
Uliishia form 2. Kwa nini ukuendelea Ally Rich?
Na mambo tu, kwa sababu dunia kila mtu kapangiwa. Kila mtu kapangiwa njia ya kupita, sio wote tutapita njia moja, lakini tunakoenda wote tunakutana benki.
Tunaona hapa kwako kiwanda ni kikubwa na kimeajiri vijana wengi. Tunatamani kufahamu wakati una hiyo ndoto umeanza kuchora, ukawa unapata picha, mimi nitakuwa namiliki kitu changu. Tunatamani kufahamu pia hizo pesa za kuanzishia hayo ambayo umeanzisha mpaka leo umefika hivi, ulipata wapi na nani aliyekusaidia?
Tuseme kwanza ni uthubutu katika kazi na nidhamu, kuheshimu watu, watu wanajua unafanya nini, wewe ukoje. Actually nilichokifanya zaidi ni kuanza kuwa na taasisi, kuanza kubenki. Lakini benki pia zilinisapoti sana baada ya kuona sasa tunaweza kumsaidia huyu mtu kukua, baada ya kuona kwamba anafanya kazi na taasisi. Kwa hiyo benki zikawa nyuma yangu nafanya na pia zinanisapoti, na kitu kikubwa ni nidhamu. Nadhani benki hawampi mtu ambaye hana nidhamu. Nidhamu ni pamoja na kukopa na kurudisha. Hicho kitu ambacho kipo. Na sio kwamba unapata sana faida, hapana. Nidhamu kubwa ni kwenye kazi. Nafika sehemu ukiheshimu kazi, basi unaweza kutembea.
Ulianzaje kuitengeneza hii kampuni yako, tuseme kiwanda chako hiki? Yaani namna ulivyoanza, ulipita procedure gani? Namaanisha kwamba ulianza kufungua kibanda kama kibanda cha kawaida au moja kwa moja ulianzisha hapo kuleta mashine, kufanya nini, kuagiza huko nje?
Safari yangu ilikuwa ni ngumu sana. Lakini nilimwamini sana Mungu kunitanguliza kunipa maarifa, kwa sababu wakati naanza nilikuwa sina mashine, nilikuwa natumia mkono. Nimetumia mkono kwa muda mrefu sana. Lakini baadaye nikaanza kuelemewa, nikawa naletewa kazi, kwa hiyo ikawa inaniwia vigumu kufanya kazi hizo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikaanza kukesha. Na muda wangu mwingi sana ulikuwa unatumika mchana, usiku na kesha. Hivyo kwa mwaka unaweza kukuta labda siku ambazo sijakesha haziwezi kuzidi 50, lakini nilikuwa natumia sana muda mwingi sana kuumia. Lakini baadaye nikaanza, baada ya kuingia hii issue ya mitandao nini, nikaanza kufuatilia kuona ni jinsi gani naweza nikapata mashine. Mwaka 2014 nilipata bahati ya kwenda kutembea Dubai, 13. Nikaenda kutembea, wala kuona sasa kumbe
Ulienda Dubai huko ukiwa nani aliyekupeleka au ulienda tu mwenyewe kukitumia?
Hapana, hiyo katika maisha si unajua fursa mzee ukipata usichezee.
Ehe. Ndio umefika Dubai huko kwa mara yako ya kwanza, umetoka Ileje, huelewi mambo yalivyo.
Nikaenda. Ileje? Hapana, huyo ni issue nyingine.
Ehe.
Kwa sababu nishakwambia mimi ni mtu wa tofauti. Mimi ni mtu ambaye nina IQ. IQ, na uwezo mkubwa sana.
Yeah.
Hata kama mtu kasoma lakini hapa akija na ibidi akae.
Okay.
Kwa hiyo yani usije ukaona ni kitu cha kawaida. Hapana, mimi naweza nikasema nachojivunia mimi ni kuwa mzima. Lakini wengi watarajie makubwa kutoka kwangu. Na vitu vingi sana ambavyo nafanya na mpaka saa hizi na mambo mengi nafanya. Kwa hiyo yani nategemea kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo ninapata nafasi kwamba nilivyokuwa nimeenda kule nilijifunza. Actually kutembea ni shule. Watu wengi wapende kutembea, lakini ilinifanya mimi nibadilike. Nilivyofika kule nikaona vitu, nikarudi kujipanga.
Gharama
Baada ya kuona sasa kumbe kuna hiki na hiki na hiki, nikarudi kujipanga. Lakini nilikuwa na biashara yangu ambayo nilikuwa nikichora nawekeza kule, nilikuwa naweka kwenye urembo wa magari nini, nachukua stika natunza, baadaye nikipata hela nahamisha hivyo hivyo. Baada ya mwaka nikapata nguvu, nikaenda tena mwenyewe nikanunua mashine, ndo kuanzisha industry ya printing. Kwa hiyo lakini kwa nyuma nimewafundisha sana vijana wengi. Yani naweza nikasema vijana wengi wamepita kwangu na nimewafundisha, japo sisi vijana tuna changamoto sana kwenye kazi. Changamoto moja ni kufika kabla hujafikishwa.
Kufika kabla hujafikishwa.
Hujafikishwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Unafika yani yuko kwenye mawazo, yani anahisi kama yeye ameshamaliza kabla wewe hujamwambia njia halisi ya kupita. Anaweza kaondoka hapa kama hapa akishajua tu labda kuoperate mashine au kajua hiki, anahisi amemaliza. Mtihani atakao kutana nao mbele jinsi ya kucontrol na kumanage kazi.
Okay.
Lakini sio hicho tu, kuna vitu vingi ambavyo vinatukumba sana sisi, tamaa, ambayo pia tamaa inapelekea mtu anashindwa kucontrol tamaa yake, Anaamua kufanya vitu ambavyo sio vya msingi katika maisha yake. Kwa kazi nyingi zinaharibika kutokana na kitu kama hicho. Mimi naamini kama watu wengi wakakontrol tamaa, tukafanya kazi kwa bidii, nchi yetu iko mbali sana. Na hasa tumemkuta mtu ambaye anatuendesha saizi kwenye hii nchi yetu, rais wetu mpendwa, nadhani nyinyi wote mnaona haina haja hata kuangalia kwamba hata mtu kaweza kumsimulia, hata mwenyewe ambaye haoni atasema tu kweli hapa tunaenda.
Okay, ALLY Rich, tunatamani pia kuweza kufahamu, kila mtu anakuwa na changamoto yake kwenye maisha ambayo inawezekana hiyo changamoto ikamrudisha nyuma kwa asilimia 99 au inawezekana ikampa kiu zaidi ya kusonga mbele. Ni changamoto gani ambazo unazikumbuka kwa kweli zilikukatisha tamaa? Kuna wakati ulikuwa unatamani kabisa bora niachane na hivi nifanye vitu vingine, ambazo unazikumbuka mpaka leo unasema sitakuja kuzisahau, kizazi na kizazi nitazidi kusimulia.